Ndani dakika 6 zimesalia kwenda mapumziko. Ubwa Nasoro Masud, Mwenye Haji, Selembe, Metusela Selembe, 2-0 Dar es Salaam Young Africans wakiongoza dakika ya 40 ya mchezo. Hans van der Pluijm nadhani katika mechi ambazo amepumua mapema ni hii ya leo. Mechi mbili zilizopita mpaka half time hajui nini ambacho amekivuna.
Yaani ni mpango mwalimu. Nadhani yale makosa aliyofanya kwa mechi mbili zilizopita leo amerekebisha.
Ikona ilikuwa ni pasi ya mwisho ambayo ilipigwa kwa Chanongo.
Juma Abduli naona anafanya majukumu yake ambayo ni sahihi. Kwa beki wakati wote lazima goli lako liwe kisogoni kwako. Kwa ameweka goli kisogoni, maana ule mpira amefanya tackling, amecheza ametoka nje.
Haruna Chanongo anapiga kona fupi. Chanongo tena, Mwenye Haji anatoa nje, lakini bado kandani kule
Ni shuti nzuri katika eneo la goli, shoot on target, lakini golikipa amecheza.
Bosu. Vincent Bossou anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi hiki mara baada ya nahodha kuwa na maumivu, lakini unadhani uimara wake na jinsi anavyocheza na mechi zote alizocheza, hakuna mechi ambayo amepoteza, huoni kwamba inaweza ikampa nafasi zaidi ya mwalimu kumwamini ukimlinganisha Bossou na Cannavaro?
Na mwalimu akishampa mchezaji mechi ya kucheza, maana yake anamwamini. Kwa na imani yake ile lazima mchezaji aidhibitishe kwa mwalimu.
Tutazame kwamba kutengeneza ile namba ya kudumu.
Namba kudumu ni mapema sana kwa mechi mbili. Tuangalie mechi zinazokuja anafanya nini.
Chanongo, Chanongo bado weka ndani kule, hatari katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans,
Tunaona pale strikers wa Stand United Chanongo amepiga mpira umegonga mwamba, lakini hamna mtu anayefuatilia ule mpira mara pili. Ameona pale Kiemba naye baada ya kutulia kwenye eneo la goli anafanya maamuzi ambayo sio sahihi eneo la goli.
hatari katika lango la Dar es Salaam Young Africans. Haruna Chanongo alionyesha umahiri wake, alipasua vizuri ngome ile,
Ya amefanya kitu kizuri ambacho striker inabidi kufanya kitu kama kile. Kwa wadhaifu ya defense, manake striker anatumia kufunga goli. Kwa ametumia udhaifu wa Yondani kutomkaba, kudelay, kurudi nyuma. Wao wamepiga shuti limeenda kugonga mwamba, lakini ilibidi ule mwamba aufuatilie.
na tayari kwa Vincent Bossou na Taban Kamusoko wote wako juu. Yondani peke yake ndio ambaye alikuwa akikamilisha ulinzi.
Alicho kosa alilofanya Yondani alikuwa anarudi nyuma naye, alikuwa delay manake. Angeenda kumfuata angeuziwa ule mpira wala asingeweza kupiga. Lakini kumpa nafasi kurudi nyuma manake anampa nafasi yeye ya kufanya shoot, ameshoot katika goli lakini imegonga mwamba. Kosa alilofanya tena Chanongo kutokufuatilia ule mpira. Unatakiwa ukishoot ule mpira lazima ufuatilie ukafunge goli mara ya pili. Angefuatilia mara ya pili ule mpira angeupata, angefunga goli rahisi.
Haruna Chanongo, mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania, mashabiki wakianikiza anikiza ndani ya dakika 43 akiwa na magoli mawili. Dar es Salaam Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hii ni mechi yao ya 12. Elezo naye akitoka, wakati wengine wakifanyiwa matibabu, nini kifanyike ili kuweka mambo sawa? Mwenye Haji Mngwali, kumbuka ni mara ya pili anakaa chini kwa maumivu. Saidi Juma, Simon Episode Msuva offside.
Ako offside ya foul. Amekaa nyuma ya beki, beki ameruka, maana kile ni foul.
Vincent Bossou, Vincent Yondan, Vincent Saidi Mwinyi, Kaseke Deus, Ngoma, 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 Amissi Tambwe! Ni hat-trick ya kwanza ndani ya msimu huu kwa Amissi Tambwe. Kumbuka kwamba katika misimu miwili ambayo amewahi kuitumikia katika ligi ya Tanzania bara akiwa na Simba, akiwa na Dar es Salaam Young Africans, yote alipata nafasi ya kufunga hat-trick. Dakika ya 45. Ukitazama mipango ya Ngoma kama ilikuwa ni mipango ya kutotaka kufunga hivi.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, Ngoma leo amekabwa na watu watatu. Kwa wale watu watatu wamekaba Ngoma, aliyepata nafasi ya kufunga ile goli ni Amissi Tambwe. Kwa hiyo obvious Ngoma akipata ule mpira wakati wote anamwangalia Amissi Tambwe yuko wapi. Msuva akipata mpira wakati wote anamwangalia Amissi Tambwe yuko wapi. Na Tambwe anajua kujiposition kwenye nafasi ya kufunga goli, ameshoot sehemu ambayo ni sahihi, golikipa anaenda kublock lakini alikuwa mbali.
Kumbuka kwamba katika michezo miwili waliokutana Yanga na Stand katika msimu uliopita, yote Stand ilifungwa magoli matatu, lakini mechi ya hapa Dar es Salaam ilimalizika kwa ushindi wa magoli 3-2. Lakini hii leo ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga tayari wameshaandika magoli matatu. Naamini kama mwenendo na mipango ya leo haijabadilika, inawezekana ikawa ni zaidi ya magoli matatu.
Tumesema mara kwanza ile system of play ambayo wanafanya 4-4-2, Yanga wanafanya 4-4-2 na wale Stand wanafanya 4-4-2, ndio kitu ambacho kinaonekana leo. Weakness ya timu katikati ndio inacho cost Stand United, hawashambulii, wanashambuliwa sana, wanamkaba mtu mmoja baada ya kukaba timu as a team. Hilo ni tatizo kwa Stand United.
Pira ni mapumziko